Ugumu wa kufika kileleni unavyowatesa wanawake. Ugumu wa kufika kileleni unavyowatesa wanawake. Karibu ndugu mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza unaingia katika channel hii, kwa majina wanaitwa Dr. Kuboja, ni bingwa magonjwa ya lishe pamoja na mahusiano. Siku ya leo nimepokea jumbe mbili kutoka kwa wanaume tofauti. Kwa nini nimeweka kichwa kinachosema ugumu wa kufika kileleni unavyowatesa wanawake? Lakini wahanga wa hii changamoto hasa ni wanaume wawili ambao wamenitumia message tofauti. Hebu tuanze na hii message ya kwanza. Anasema, Dokta, habari ya mchana. Nimepata namba yako kutoka YouTube. Nilikuwa nina shida nataka uweze kunisaidia. Nikamuuliza shida gani? Akaniambia, Dokta, mimi ni mwanaume ambaye niko kwenye ndoa. Nina changamoto katika upande wa tendo la ndoa. Muda ni karibia mwaka mzima sasa, kila ninaposhiriki tendo na mke wangu huwa hafiki kileleni, mpaka nitumie mikono yangu mwenyewe kuweza kumsugua katika sehemu zake za siri, ndipo atafika kileleni. Naomba msaada dokta, hali hii imekuwa ni ya muda mrefu sasa, kwangu imekuwa kero, lakini ninawaza, je, sina uwezo wa kumridhisha kwa njia ya uume? Na imefika mahala yeye mwenyewe anadai niweze kutumia mikono tu. Naomba msaada wako dokta, mimi kama mwanaume jambo hili linaniumiza. Kwa hiyo huyo ni mwanaume wa kwanza. Mwanaume wa pili anasema, dokta, habari. Nikamwambia nzuri. Akasema pole na majukumu na pole na majukumu ya kujenga taifa pia. Nikamwambia asante na mshukuru Mungu. Huyu amenipa pongezi, majukumu ya kuweza kujenga taifa. Ni wachache ambao wanatambua hiki ambacho ninachokifanya. Akasema, dokta, ninaomba msaada wako. Mimi ni mwanaume ambaye niko kwenye ndoa ya miaka 13. Ndoa ya miaka 13. Nimeona namna ambavyo ukiwasaidia watu mbalimbali kupitia shuhuda za Instagram, nami nikaguswa kuweza kushare na wewe ujumbe huu. Anasema, dokta, shida yangu ni moja. Kila ninaposhiriki tendo na mke wangu, mke wangu hafiki kileleni kama inavyotakiwa. Hata nitumie muda gani, ninaweza kwenda zaidi ya nusu saa mpaka miguu yangu inakufa ganzi na kiuno changu kinakosa nguvu, lakini bado mke hafiki kileleni. Sijui nakosea wapi dokta. Naomba unifungue akili yangu katika hili. Asante. Okay, tumeona hawa ni wanaume wawili tofauti. Mwanaume wa kwanza anapata ugumu wa kumfikisha mke wake kileleni. Anasema paka inafika mahala inabidi aweze kutumia mikono yake, vidole, whatever, kuweza kumsugua katika sehemu zake za siri, ndipo mwanamke huyu anaweza akafika kileleni. Lakini wa pili anasema yeye anashiriki kwa njia ya uume, anatumia muda mrefu, lakini mwanamke afiki mpaka mwanaume nguvu zinamuisha, na nguvu anazo za kutosha, lakini bado mwanamke hafiki kileleni. Ninachotaka kusema hapa ni nini? Swala la kufika kileleni kwa mwanamke linaanzia katika ubongo wake. Hii ni one of the statement ambayo ninairudia katika video zangu nyingi sana, especially kwa yule ambaye ananifuatilia mara kwa mara hapa YouTube. Mwanamke akiwa vizuri katika akili yake, katika ubongo wake, ni rahisi sana kuweza kufika kileleni, tofauti na yule mwanamke ambaye hayuko vizuri katika saikolojia yake. Lakini namba mbili ni katika maandalizi yako. Mwanamke ana uwezo wa kufika kileleni ndani hata dakika 3 mpaka 5. Tena anaweza kwenda kufika kileleni hata zaidi ya mara mbili katika huo huo muda mchache. Sasa changamoto hasa kubwa inayojitokeza ni kwamba wanaume wengi hawawaandai wake zao. Wana Kwa mfano, kuna mwingine akajiona yeye ana nguvu za kutosha, akaamua tu kuweza kumuingilia. Kumbe huyu mwanamke alitakiwa kuanza kuchokozwa kihisia kwanza katika maeneo mbalimbali ya mwili wake. Lakini si hivyo tu, mwanamke huyu alitakiwa kukojozwa ama kufikishwa kwa njia ya maandalizi. Mwanamke aliyefikishwa kwa njia ya maandalizi ni rahisi sana kuweza kufika kileleni kwa njia ya kuingiliwa na uume, especially pale utakapoanza kumchezea kwa muda mrefu, kumwandaa kwa muda mrefu na kumkojoza kabla hujaingiza uume wako. Kwa hiyo unaweza ukawa unapata wakati mgumu, lakini kumbe kuna batani tu ambazo unatakiwa uweze kuziplace na mwanamke huyu akafurahia tendo, ukawa ni mwanaume maridadi kwake na akaweka kumbukumbu muhimu sana juu yako. Kwa hiyo mwanafunzi wangu ambaye unayenitazama hapa, jambo hili linawezekana. Linawezekana kama utaweka jitihada. Linawezekana kama utaweka nguvu za kutosha kuweza kujifunza na kuweza kupata maarifa. Kama ni mwanaume hujui jinsi ya kuweza kumwandaa mwanamke, nitafute niweze kukusaidia. Ni rahisi sana, utaweza kujifunza namna gani ya kuweza kumwandaa mwanamke kwa usahihi kabisa na kuweza kumfurahisha mwanamke, kumfikisha mwanamke kabla hata hujaanza kumwingilia. Nina video maalum ambazo gharama yake ni shilingi 15,000. Na kusi usikose video hizi. Ni video ambazo zitakazokusaidia kujifunza jinsi ya kuweza kumwandaa mke wako na usipate ugumu wa kuweza kumfikisha mwanamke wako kileleni. Kwa hiyo kama unahitaji video hizi natuma kwa njia ya WhatsApp. Naomba tuwasiliane. Gharama ya video ni shilingi 15,000. Narudia tena, video hizi sio bure. Kama hauna pesa, jipange. Ukipata shilingi 15,000, chukua hii namba yangu, utanitafuta kwa wakati wako niweze kukutumia video hizi. Namba yangu ni hii hapa, ipo pia WhatsApp 0765 493 645. 0765 493 645. Dr. Kuboja, suluhisho la mahusiano yako, suluhisho la afya yako.